Tazama mbengo zimefunguka na umepokea uponyaji.
Mchungaji, bado kichwa kinauma.
Na mteketeza shetani na sasa pokea uponyaji.
Uponyaji nimepokea mchungaji, lakini bado kichwa kinauma.
Mtumishi, nasema pokea uponyaji.
Unapiga kichwa sasa.
Oh, tutakuja siku nyingine. Nishatoka kwenye modi. Kwanza mwenyewe kichwa kinaniuma hapa. Yaani kichwa kinauma. Tukanywe Panado ndugu yangu.
Mchungaji, hata hela ya Panado sina.
Uko moja kanisani bila sadaka? Nitafunga hili kanisa. Natazama wiki iliyopita tulikuwa na kijana alikuja hapa katika madhabahu hii nikambariki. Kijana mwenye talanta, kijana mwenye power, kijana mwenye kipawa, nami nikambariki nikamwambia wewe utaitwa Israeli, yani usiyeguswa, yani untouchable. Kijana leo amekuja kutoa shuhuda katika madhabahu zetu. Karibu kijana kwa ajili ya shuhuda na sadaka. Karibu.
Mchungaji, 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 mchungaji wa ubongo, mchungaji, mchungaji, mchungaji wa mchongo, mchungaji, unatuchemsha ubongo, unawaza sadaka da, unawaza hongo, Ibada zako unafanya haraka, huwazi kitu, unawaza sadaka.
Na pepo. Say what?
Uliniahidi mengi, mimi nitakuwa kama Mondi, nimefanya show ila nimepigwa paka ndondi.
Say what?
Mchungaji da, mwana unafeli. Mchungaji, leo nakuchana, mimi nakwambia kweli. Ah, ba kila sehemu. Mchungaji da, anapenda mademu.
Pepo.
Mchungaji, nasikia unatembea hadi na shemu.
Pepo.
Mchungaji, leo utakuwa marehemu.
Say what?
Mchungaji, unawaza sana mkwanja. Mchungaji, yani da, ujanja ujanja. Ha, tumekufumbua fumbo, sadaka zetu ndo zimekujaza tumbo mchungaji.
Pepo. Huyu sio untouchable tuliyemjenga sisi. Untouchable amekuwa, atakuwa touchable kuanzia leo na kumwagia. Nimeruhusu neema ya Bwana itawale ndani yako.
Amina, amina.
Wewe naona kwamba wewe umemaliza chuo na unatafuta kazi haupati.
Hapana mchungaji, elimu yangu ni darasa la 7.
Wewe ni mtoto wa kipekee kwenye familia yenu.
Hapana, tuko 6 mchungaji.
Hapana, nasema machoni kwa Bwana wewe ni mtoto wa kwanza.
Na Yesu je?
Hivi wewe ni wa kanisa hili?
Ndio siku yangu ya kwanza mchungaji.
Kwa hiyo umekuja kuniharibia mazingira ya kazi yangu. Watu wa kanisani kwangu wanajua mimi nikiwauliza wanajibuje. Wewe umekuja umetumwa na nani? Ya mnalipwa ili mje mniharibie. Hii ni kazi kama kazi zingine. Sijaja mjini kushangaa mataa. Mtoka shusha mikono, mnafiki mkubwa. Nasema toka.
Amen.
Nakataa roho ya kukataliwa.
Amen.
Unakataliwa. Kuna kitu kimechomekwa kwenye akili yako.
Amen. Amen.
Mtu simu inaita na uniambie. Zingine hizi ni hela. Subiri kwanza. Mtumishi. Halo. Buku, boda buku paka hapa nakuja kukuombea. Haya hapo anakuja. Wewe nenda tutamaliza kesho sawa?
Mtumishi, liko.
Tatizo lako nishaliona. Si umesema sungura na matete kuanga. Nenda.
Hapana, ni uchumi, ni ajira, ni ajira.
Ngoja kwanza nikamalizia hii hapa. Utanikuta sawa? Tazama mbengo zimefunguka nao umepokea uponyaji.
Mchungaji, bado kichwa kinauma.
Nasema namsambaratisha shetani sasa unapokea uponyaji, pona.
Uponyaji nimepokea lakini kichwa kinauma na unanipiga mchungaji.
Nasema tumeumbwa kuwa vichwa na sio mikia. Mke wako aliyokukimbia atarudi mwenyewe. Simama wewe mwenyewe. Simama mwanaume. Mbona simu inaita na uniambie? Mwanzo tutashughulikia tatizo moja tu. Hey wife. Mke wangu, please no. Mimi unasikia? Mke wangu nakuja, no, please. Usiondoke mke wangu. No, nisaidie. Wewe, nataka kufunga kanisa.
Mchungaji, sijamaliza lakini.
Hatujamaliza nini na mimi na matatizo yangu. Mbengo zinaniambia wewe una mapepo. Mapepo toka. Nasema mapepo toka. Afa mapepo kweli haya. Yaani nyie mkiona na matatizo ya kawaida mnaenda kwa wachungaji wengine. Ila mkiona mnauma mapepo hivi ndo mnakuja kwa wachungaji kama sisi. Wewe unatafuta sifa wewe. Wewe unahitaji mapepo sasa hivi. Kwenda huko, peleka mapepo yako huko.